Bana mwanamichezo popote pale ulipo, sehemu ya kujipatia habari na michezo zote ni hapa hapa Badilika-tv, ambaye umekwisha kusubscribe, tunapenda kukushukuru sana, na wewe ambaye bado huja kusubscribe, ni muda wako sasa wa kusubscribe. Mbele yako ni Roger Simba. Roger Simba bana, natumaini na wewe ulikuwa ni mmoja wapo wa mashabiki ambao walifurahi Dar es Salaam Young Africans kutokufuzu kwenda robo finali. Kweli uongo?
Unajua lazima uelewe mashindano ya klabu bingwa ni magumu. Hata sisi wakati tumeteleza tuna pointi 5, wenzetu waliongea hata pointi tuna pointi 0, wakaongea maneno mengi sana. Tuna pointi 5 kidogo mambo mengine yakatulia. Kwangu mimi nasema lazima waelewe, hii ukisikia mtu kaenda hatua ya robo finali, ina maana hiyo timu ni timu bora, ni timu ambayo imejipanga. Klabu bingwa ni mashindano magumu sana. Yanga akashiriki mara ngapi? Kaenda robo mara moja, robo, akaenda robo mara moja. Kwa kila muda anaishia kwenye makundi. Kwa lazima aelewe. Lazima aelewe, ajipange, awe tayari kwa ushindani, ushindani uwe mkubwa na hawe na timu ya ushindani. Sababu kule klabu bingwa hakuna masuala ya yenye ujanja. Simba mwaka huu sisi tumefeli mwanzoni tu, mambo ya uongozi kutoka sawa hapa na pale, lakini mimi naamini tulikuwa tumetulia vizuri. Tumeenda robo finali. Kwa wao kwa mimi nilifurahi sababu wao waingia robo finali, maneno yangekuwa yako mengi sana. Mpaka leo hapa tungekosa amani na furaha.
Kwa kifupi, ina maana ulifurahi, na wao wakatuma ujumbe wao wakasema kwamba wote waliotoa meno na kufurahi na kucheka kwamba Dar es Salaam Young Africans hajafuzu, wanaenda kumalizana na nie Guantanamo Bay. Lakini cha ajabu na cha kushangaza siku za ya jana uongozi wa Simba umeandika barua kwa nini bodi ya ligi imesema kwamba mchezo ni Zanzibar. Lakini pia sio Zanzibar tu, wa kwanza kutoa hiyo taarifa ni msemaji na mwanahabari wa Dar es Salaam Young Africans kwamba hicho ndo kimewakwaza, kwa nini yeye ndo awe wa kwanza kuambiwa kabla ya watu wengine, yaani yeye ndo wa kwanza kutoa hiyo habari kabla ya bodi ya ligi.
Kwanza ni jambo ambalo si la kimpira, ndio, na jambo ambalo si la upangaji wa ratiba zetu. Ratiba zimepangwa wazi kabla hata ligi haijaanza, ratiba inakuwa ishapangwa. Young Africans tarehe fulani, sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani, Simba sehemu fulani, sehemu fulani. Lakini wao wakasema ngoja ngoja game iende Zanzibar. Sisi hatuhofii Zanzibar, wala si hatuogopi Young Africans. Sisi kwa sababu wao ndo wenyeji na wao ndo wenye hiyo mechi na wao ndo wenye mechi kwa ndani kuiandaa. Kwa sisi kwa sisi hatutosha. Lakini sasa cha pili kiungwana itakuwa asiseme kwanza ligi ya Ally Kamwe, itakuwa kwanza bodi ya ligi wao ndo wa kwanza kusema wala hii mechi inaenda wapi, inakwenda Zanzibar kutokana na hiki kile. Lakini jana juzi sio Ally Kamwe kaongea maneno, ina maana ndio maana hata uongozi wa Simba nao ukaona kwa nini si ujumbe aufikishe Ally Kamwe, kwa hiyo ujumbe usifikishwe na bodi ya ligi. Hivyo iko pale kamati ambayo inatoa mambo ya ligi yetu, msimamo wa ligi ulivyo na msemaji wao pale. Sasa hili jambo si jambo zuri na si jambo la kimpira. Simba sio kama wanakimbia au Simba sio kama dabi hawaitaki. Hamna. Sisi dabi tunaitaka tena kwa udi na uvumba, sababu sasa hivi mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba na wanachama wote timu yao tayari ushaiona baada ya siku tatu hizi zilizopita tu timu ushaiona ni timu bora, ni timu ya ushindani. Kwa hiyo sisi hatuhofii. Kwa hiyo sasa bodi ya ligi ndio yenyewe inabidi waongee, waamue game kama itaenda Zanzibar, game kama itapigwa pa nyumbani kwa Mkapa, sawa, sisi kote tuko tayari. Sisi tumeongea vile, sio kama tumelaumu wala sio kama tumeongea kwa ajili ya tumedoubt hatutaki mechi ya sisi mechi tunaitaka. Tumeongea kwa nini ujumbe ufikishwe na Ally Kamwe kabla hata ya bodi ya ligi.
Lakini mashabiki wengine wa Simba Sports Club wanaonekana kuunga mkono na kusema kwamba kama vipi hiyo dabi isichezwe, kwa sababu uwanja wa Benjamin William Mkapa unategemea kuwa na mashindano ya Qurani siku ya tarehe 1, na siku hiyo hiyo ya tarehe 1 ndio siku ya dabi ya Kariakoo. Wakasema kama vipi huko tusubiri tuahirishe mechi hii ya tarehe 1 tuisogeze mbele, yaani kana kwamba wanaogopa kwenda Zanzibar.
Unajua watu washazoea mechi za Simba na Yanga kucheza hapa nyumbani kwenye za ligi yetu, na sio kama watu wanahofia au sio kama watu hawana gharama za kwenda Zanzibar. Hamna, gharama zipo, watu wana uwezo wa kwenda Zanzibar kwenda kukaa mpaka mechi ifike. Unajua lazima ufuate utaratibu ulivyo, na sheria zipo, kanuni za mpira zipo, na utaratibu upo uliowekwa na kanuni zake zote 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 zipo. Sasa hii mechi ishaanza kuwa na ukakasi, yaani maneno yashaanza upande zote zote mbili. Kwa hiyo lazima uongozi wa mpira hii mechi mapema waiwai, Sija kwa mambo kama yale ya kipindi kile, mara Yanga ingia uwanjani, mara achezi, mara achezi, mara sijui nini. Sisi hatuko hivyo. Sisi mimi naamini mimi nina uongozi bora na nina uongozi mzuri. Hata mashabiki wa Simba wengi ni waelewa na watu ambao wanajua nini maana ya football. Kwa hiyo mimi na imani tu tukae chini tuangalie kama ni tarehe moja hapa kwetu kuna mashindano ya Koloani na game itakuwa cheza, basi huko taratibu, sababu Yanga ndo mwenyeji. Kama hivi game pia iende mbele hata kwa Town sasa game cheza au iweza kama game iko Zanzibar, mimi nataka kwa mwito wa uongozi na wanachama wala hilo waondoe hofu, waondoe shaka. Game hata iende Zanzibar hata kesho, mimi naamini Simba ndio uwanjani na game itakuwa nzuri, na sisi pia tutatamani twende tukaifunge Yanga kwa udi na uvumbe katika msimu huu hapa.
Wengine mashabiki wa Simba Sports Club wameenda mbali sana na kusema kwa nini viongozi wa Simba wanamlalamikia msemaji wa Young Africans na kusema kwamba yeye ndo kwanza kusema mechi imehamishiwa Zanzibar, wakati akiwa anasema mambo haya ya Simba. Kabla ya kusema mambo haya, mbona walikuwa wanakaa kimya? Lakini hili wanaonekana kulivalia njuga na ni kana kwamba wanaogopa wao wenyewe kwenda Zanzibar. Kwa nini wasingeanza kumpa onyo kali kuhusu kuongelea mambo ya Simba? Kama tukikumbuka aliongelea kuhusu wachezaji ambao wanasajiliwa Simba, kabla hawajasajiliwa na kutambulishwa, yeye alikuwa akiwataja na kuwasema. Lakini pia jezi za Simba zilivyovuja za klabu bingwa, yeye alisema kabla hata jezi zenyewe hazijatoka. Kwa nini wasingemuonyesha onyo kali wakati ule? Sasa hivi wanakuja kuonyesha makucha.
Unajua Ali bado ni mtoto, bado ana fikra za kitoto, bado ana mawazo ya kitoto Ali Kamwe. Sababu hata jambo ambalo bado aliko official yeye tayari kishafanya nini, kishalizungumzia. Ni jambo ambalo sio zuri, lakini utaratibu upo wa mpira na sheria zipo, na uongozi wetu wa Simba una taratibu zake. Na mimi nataka kuomba tu wampe tu onyo kama watu wanataka ile onyo toke, ili masuala mengine ya Simba, ya klabu yetu, mipango yetu, sio yeye ndio awe wa kwanza kuisemea jambo fulani kabla hata uongozi hujafanya haujaongelea. Kwa lazima sheria ifuate mkono wake, lazima utaratibu ufuate mkono wake. Mimi na imani tu watampa onyo, sababu tayari washaanza kuzungumzia swala hili kutoka jana na leo watu wazungumzia na imani bodi ya ligi ipo na pia watazungumzia. Sio kama tunahofia hii mechi. Mimi mtu akiniambia Simba anahofia hii mechi nakuwa nakataa. Simba hii mechi wanaitaka kwa udi na uvumba. Lengo na nini? Turudishe kisasi chetu cha miaka 6 kufungwa na Yanga. Kwa hiyo haya mengine yanatokea ni kama vile kwenda kuivuruga Simba, kwenda kama vile kwenda kuichanganya Simba, kama vile kwenda kuiondoa mchezoni Simba. Ujue lengo lao na nia yao tu focus na haya maneno. Najua mpira una mambo mengi. Mpira unaweza ukacheza nje ya uwanja, mkafocus na nyinyi na Ali Kamwe, mkashindwa kutengeneza timu yetu kuiandaa kwa ajili ya mechi ikaja kuwa tafu. Kwa hiyo Simba ishaongea, bodi ya ligi ilikuwa ndio iongee, na vile udogo naye apewe onyo kali. Hii tabia ya mambo yake anayofanya ya kila siku aachane nayo. Sio masuala mazuri kwenye mpira. Watu wanakwenda kwenye dabi. Dabi ni mechi kubwa, inahitaji maandalizi, utulivu, kupanga mambo yenu, mnaendaje, mnaingiaje. Kwa hiyo yeye anatenda slogan ya kuwatoa kwenye reli uongozi, ya kuwatoa reli wanachama, hata pia wachezaji wa Simba. Kwa hiyo mimi nataka kukwambia tu tumtoe Ali, tusimsikize Ali. Mali tayari tushaongea wetu, na atakuwa tupe onyo kali ili mambo mengine yasiendelee. Na uongozi pia wa mpira wa nchi chini ya Karia na bodi nzima hivyo watakuwa pia wape pia onyo kali ili mambo yasiendelee. Lakini unajua tu Ali anatumia siasa, Ali anatumia slogan za kutoa Simba katika mchezo ili wafocus katika masuala mengine ili wasogee katika mechi ya dabi.